Kuajiriwa ni utumwa ambao siku ukiamka usingizini ukaujua utaukimbia haraka sana. Mshahara ni madawa ya kulevya unayopewa ili usahau ndoto zako. Kaa chini ukaangalia ile pesa unayopewa hailingani na kazi unayofanya. Niwaulizeni maswali tu ya haraka haraka. Mtoto wako amesomea udaktari, nenda kaangalie hela uliyotumia kumlipia chuoni, nenda ukaangalie mshahara anaolipwa sasa hivi. Na kwa kuwa hashtuki, ameridhika kabisa. Na kwa kuwa ni mfumo unaokuwa, nikisema mfumo unielewe ni mfumo kabisa. Na huo mfumo uko all over the world. Wanakupa pesa, sio pesa ambayo itakusaidia utoke kimaisha, ni pesa ya kusaidia tu ujikimu. Tofautisha kujikimu na kutoka, havifanani. Utapewa hela ambayo utaweza kulipa kodi ya nyumba, utapewa hela ambayo utaweza kulipa ada za watoto, utapewa hela ambayo utaenda hospitali kujilipia matibabu. Kwa hiyo inaenda taratibu hivyo. Ile pesa ikifika mwisho wa mwezi imeisha. Ikiisha kwa jinsi ambavyo kwenye familia yenu wewe ndiye pekee uliyetoka, wanakuomba ada, mtoto wa mjomba, mtoto wa fulani, na wewe hutaki kuonyesha kwamba huna hela, inabidi utoe. Na unavyoendelea kutoa huku zinapungua, unaingia kwenye mkopo. Kwa utazunguka, utazunguka, utazunguka hapo maisha yako yote utakuwa unazunguka hapo. Mwisho kabisa unafikia kiwango ambacho wanasema huzalishi tena, inabidi wakuondoe. Wanakuondoa kwa kitu ambacho wanakiita retirement. Retirement kuna prefix iko hapo, tired na re, yani umechoka na kuchokeana. Kwa hiyo mwisho kabisa kuna kahela wanakupa, kale kahela wanakaita kiinua mgongo. Ina maana mgongo umefanya nini? Kwa hiyo inabidi ufanye nini? Uinuliwe. Na niwaambieni, wameongea wazee wetu jana hapa, mtu asikudanganye. Kama umefika stage ya kuretire, hata kama upewe milioni 200 ndipo unaanza kufanya biashara, utaanguka tu. Huna uzoefu wa biashara yoyote kwenye maisha yako. Muda wako wote ulitumia kupewa mshahara. Umezoea mwisho wa mwezi unafanya nini? Kwa hiyo akili yako imedumaa, hujui chochote kabisa kwenye maisha yako.
Tazame Mwokozi usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, tukitazama